Frank Yanga, shabiki wa Young Africans, yeye karibu tumzungumze naye kuhusiana na kile ambacho wanakwenda kukifanya tarehe 16 mwezi huu wa 9. Muda si mrefu tutakwenda kushuhudia ile ligi ya mabingwa Afrika ikianza kutimua vumbi na Young Africans wao mara baada ya kumtoa Asas kwenye preliminary round wako na El Merreikh ya kule nchini Sudani, na mechi itachezwa pale Rwanda. Rwanda ni jirani kabisa na Tanzania, kwa gari tu unafika, kibasi tu unakichapa na unafika. Nikikumbuka vizuri mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi msimu uliopita kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans alipokwenda kucheza na TP Englebert Mazembe kule Congo. Mmoja wa watu ambao walisafiri katika ile safari alikuwa ni Frank Yanga. Vibe lake lilikuwa kubwa, amsha amsha mashabiki wa Congo wa Young Africans na ambao sio Young Africans walijua Tanzania ilivyo, lakini walimjua pia Frank Yanga. Safari hii vipi, amejiandaa kupanda kibasi na kusepa Rwanda, lakini vipi wanakwenda kumshushia dozi El Merreikh ya kule nchini Sudani kwenye hatua hii wakiitafuta makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Takriban miaka 20 na hawajawahi kufika hatua ya makundi. Frank, mambo vipi?
Ah, bwana shwari, karibu Kinesi hapa.
Bana Kinesi pameiva.
Ya, unajua sisi ni watu wa fainali. Timu ya yetu ikicheza fainali kombe la shirikisho na kumfunga bingwa mtetezi, maana yake kwamba hata hapa hii Kinesi ni fainali. Kwa hiyo tushazoea kucheza fainali.
Mmezoea. Sasa mbona finali hii unakuja na jezi yako ya Yanga?
Mimi ni uhalisia wangu. Of course mimi ni mwananchi original kabisa. Kwa hiyo mimi ninavyoivaa jezi ya Yanga kokote nakuwa pia ni balozi.
Tangaza nembo ya Young Africans.
Ya.
Bana, jana mapema tu taarifa zilitoka kwamba rasmi Young Africans mchezo wao na El Merreikh kule nchini Sudani utapigwa pale Rwanda. Tunasema tu pale kwa sababu Rwanda ni jirani na Tanzania. Taarifa hizi pengine ulizipokea kwa furaha gani? Kwa sababu ni mmoja wa mashabiki ambao unasafiri sana safari za Young Africans kwenye kila mkoa, nchi pia.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nikisema nisimshukuru Mwenyezi Mungu nitakuwa sijautendea haki mpira wa Tanzania, kwa sababu hao wenzetu kuitoa mechi nyumbani kwao labda kutokana na machafuko, kuirudisha labda Rwanda, sisi ni kama tu imetoka Tanzania bara imeenda visiwani. Kwa sababu kule kwao Sudani tukisema tugugo tupate mashabiki 10 wa Yanga au 20 ni hiyo ni no, hapana. Lakini Rwanda hapa manake tunajazana hapa. Shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Manake hata wale wa Rwanda wengi ni mashabiki wa Yanga, na nishukuru pia uongozi wa timu hiyo kwa kuleta hiyo timu Rwanda. Manake ni kwamba tayari wamekubali machinjio yao yawe ni hapo Rwanda. Mimi mpaka sasa hivi nishawapachika jina ambalo nimeshawapachika wenzetu ni jina la nje ndani, manake kwamba wanakufa nje ndani. Kitendo cha kuleta timu Rwanda tu tayari. Unakumbuka rais wa Rwanda ni Paul Kagame, ni mwananchi. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza pale sasa tunacheza hapa tu. Na Rwanda ni majirani zetu na ni ndugu pia kiupande wa hata kibiashara kama ulivyoona. Kwa hiyo usishangae kosta za Yanga zile zinazokimbizana mikoa mbalimbali zikijazana hapo Rwanda, manake kwamba tayari wenzetu wakae tu mkao wa kupigwa kama ngoma, kwa sababu hakuna tutakachokipoteza. Of course kwenye mashindano ya kimataifa sisi tutaanzia tulikoishia, kwa sababu tulikoishia hakuna shabiki yoyote wa mpira Tanzania ambaye haijui Yanga Afrika, kwa sababu Yanga ikicheza fainali ya mashindano ya CAF ilifika fainali na kumfunga bingwa mtetezi, bingwa ambaye sasa hivi ni bingwa wa kombe la shirikisho, alifungwa nyumbani kwake. Kwa hiyo Yanga hii inakupiga, tunakuletea mfumo ule utatoa utoe, kwa sababu ukiondoa kocha wetu kuondoka, baadhi ya wachezaji nao kuondoka, kina Maela, kina Bangala, lakini timu yetu imeimarika ikimfunga mtu goli 5-5. Sasa hivi tuna mechi ya 3 mfululizo, yani mechi 3 goli 15. Sio hivyo? Lakini hata muonekano wa klabu, muonekano wa wachezaji, muonekano wa timu unaonyesha kwamba kuna jambo ambalo limesukwa vizuri kuondoa kocha wetu ambaye aliondoka na kocha ambaye ni mpya Gamondi. So yote kwa yote tushukuru pia uongozi kwa kutengeneza full squad nzuri, na sisi mashabiki tutaitendea haki timu yetu kwa kuionyesha mapenzi ya dhati.
Kusafiri.
Sio kusafiri tu, kupambana pia na jasho kwa damu, kwa sababu tukishakuwa hivyo kuna mambo fulani ambayo yanatufanya sisi timu iwe bora.
Ukitazama mchezo wenu pengine unaenda kuteka hisia za mashabiki wengi na wadau wa soka ambao wapo kule, mtakwenda kuonyesha kivumbi na jasho kwenye nchi ya Rwanda kama ambavyo mlifanya Kongo.
Mimi niseme tu kwamba mashabiki wa Rwanda pia wanataka waione Yanga. Wanataka waione Yanga. Hiyo ni silaha nyingine mojawapo. Na sisi kwa sababu tuna muonekano wa kifinali tunakwenda kufunika ile Rwanda kwa neno lile tu, kivumbi na jasho. Na huo wimbo niwaambie tu mashabiki wa mpira Tanzania, ukishasikia neno kivumbi na jasho, sidhani kama kuna timu ambayo huwa inatoka. Mfano mzuri, huu wimbo kivumbi na jasho tuliuimba pale Kongo, TP Mazembe akafa. Sawa eh? Wimbi wa kivumbi na jasho, wimbo wa kivumbi na jasho tuliuimba tena Tanga, mtani wangu ambaye ni Simba Sports Club akapaki basi mpaka dakika 90. So tutakwenda kumaliza nao pale Rwanda, tukimfunga pale Rwanda na kija uwanja wa Taifa ndo tunamaliza kabisa, manake kwamba hakuna tutakachoweza kukiacha. Sasa sana sana niwaambie watazamaji wa Ayoma TV ni kwamba Yanga hii imekubali na imethibitishwa kwamba Yanga lazima ndio inakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa. Kama unabisha, hifadhi hii video hapa.
Yanga ataweza kombe la ligi ya mabingwa.
Nasema hivi, Yanga inakuwa ni timu ya kwanza Tanzania kuleta kombe. Kama Yanga imekuwa ni timu ya kwanza ndani ya miaka 30 kuleta medali za CAF hapa, inakuwa ni timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika lolote hapa Tanzania.
Umesema hapo mnakwenda kuanza mlipoishia. Mlipoishia kwenye ligi mlikuwa mkimpachika kila mtu goli 5, mlipiga 5 Asas, 5 KMC, 5 JKT. Dozi ya El Merrikh ni ipi?
Kwanza la msingi ni mechi hiyo, kwa sababu tunakutana na vilabu vikubwa. Yaani El Merrikh siwezi kuwadharau, Yanga huwezi kuidharau. Sisi focus yetu kwanza ni kushinda mchezo, haijalishi ni magoli mangapi, hapana. Focus yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu tushinde ile mechi ili tukifika nyumbani iwe ni kazi nyepesi, maana yake tutakuwa tumeshamuondoa El Merrikh. Lakini lingine la pili ni kwamba ni kuwaonyesha Watanzania timu yetu imefocus, ina ukubwa kiasi gani. Manake msimu uliopita tuliwaambia Yanga hii sio ya kuibeza, Yanga hii inaweza kuleta kombe, Yanga hii inaweza kufanya mambo mazuri, wakaanza kubeza beza. Lakini hawa hao ndo walioenda kuishangilia Yanga ikichukua medali ya CAF na kumfunga bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho. So kwa kipindi hichi ambacho tumeiandaa timu yetu kwa kuongeza baadhi ya wachezaji.